Eyo, mambo vipi? Karibu kwenye tetesi za uhamisho nchini Kenya mwezi Agosti tarehe 11 siku ya Ijumaa mwaka 2023. Nianze kwa taarifa kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars Eric Kapaito uhamisho wake kuelekea nchini Zambia klabuni Zanaco FC umegonga mwamba. Ni kwamba tayari mchezaji huyo ameondoka klabuni Zanaco FC kwenye kambi ya mazoezi wiki moja iliyopita. Klabuni AFC Leopards ni kwamba defender wa zamani wa Mathare United Gideon Were amejiunga na klabu hiyo rasmi baada ya kufanya mazoezi nao kwa zaidi ya wiki moja. Awali Gideon Were amezichezea Tusker FC na Ulinzi Stars, wakati pia kiungo kati wa zamani wa Sofapaka Sean Daniel Olo pia amejiunga na klabu ya AFC Leopards. Winga Clifton Miheso na Kevin Kimani pia wamekuwa wakifanya mazoezi na klabu hiyo tangu siku ya Jumatatu wiki hii, wakitarajiwa kusajiliwa hivi karibuni, lakini hadi tu marufuku ya FIFA dhidi ya Ingwe kuondolewa ili warasimishwe kama wachezaji rasmi wa klabu ya AFC Leopards. Wakati huo huo, winga Aziz Okaka anatarajiwa kurejea klabuni humo akiwa kwenye hatua za mwisho alipokuwa klabuni AFC Leopards tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2019. Aziz Okaka awali amezichezea FC Talanta, Wazito FC, Sony Sugar pamoja pia na Ushuru, achia mbali Nairobi City Stars. Hali kadhalika striker wa Nzoia Sugar Yasin Sije ndiye wa hivi karibuni kujiunga na kambi ya mazoezi ya klabu ya Ingwe tangu siku ya Jumanne wiki hii. Awali Yasin Sije ameichezea timu ya Mayenje Santos. Hata hivyo, defender wa AFC Leopards Tedian Esilaba ametangaza kuondoka klabuni humo kufuatia kutamatika kwa mkataba wake klabuni Ingwe. Klabu ya Gor Mahia imeamrishwa na koti ya kutatua migogoro ya spoti humu nchini Kenya SDT kumlipa mchezaji wake wa zamani Clifton Miheso dau la shilingi milioni 2.2 kwa kuvuja kandarasi yake kwa klabuni humo mwaka 2019 hadi mwaka 2021 kabla ya kuhamia klabuni Kenya Police. Gor Mahia bado ina nia ya kumsajili mshambuliaji wa Nairobi City Stars Samuel Kapen licha ya kuongeza kandarasi ya mwaka mmoja klabuni humo. Aidha ni kwamba kocha wa Gor Mahia Jonathan McKinstry anasema kwamba ni shabiki mkubwa sana wa striker huyo wa zamani wa Kibera Black Stars na Posta Rangers. Gor Mahia na Kariobangi Sharks zipo mbioni kunasa huduma za striker wa Bongonaya FC Char Chul, striker huyo ambaye anasemekana kwamba huenda akaondoka katika ligi hiyo ya divisheni ya pili katika msimu huu wa uhamisho humu nchini. Winga wa klabu hiyo Peter Lwasa ni rasmi kwamba sasa si mchezaji tena wa klabu ya Gor Mahia kufuatia katika kwa mazungumzo ya kumrefushia mkataba klabuni humo Gor Mahia, na sasa ni mchezaji huru. Hii inakuja wiki chache baada ya mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier kusema kuwa hatusajili tena wachezaji wa kigeni klabuni humo, na sasa ni kwamba wamesalia wawili peke yake, beki Mnyarwanda Emery Bayisenge na striker ya Uganda Patrick Kadu. Licha ya hayo, marufuku ya uhamisho ya FIFA dhidi ya Gor Mahia imeondolewa kufuatia klabu hiyo kumlipa striker wa zamani Jules Ulimwengu, na sasa klabu hiyo ipo katika nafasi nzuri ya kuwasajili wachezaji wao wapya akiwemo Kevin Omondi, Rooney Onyango, Alvin Ochieng, Kennedy Onyango, Kevin Juma na kiungo Lawrence Juma. Tuelekee klabuni Shabana FC ambayo tayari imesajili wachezaji sita kuelekea msimu mpya akiwemo beki Rogers Aloro kutokea Bandari FC, Prince Ayeko beki kutokea timu ya Nzoia Sugar, Johana Mwita mshambuliaji kutoka timu ya Bandari FC, beki wa kushoto Hilary Wandera kutokea Kakamega Homeboyz, Solomon Agogo Amolo kutokea Sony Sugar zamani na Mark Akola kiungo kati wa zamani wa Vihiga United. Aidha, beki wa zamani wa Zoo FC Alex Onchwari amejiunga na kambi ya mazoezi ya Shabana FC tangu siku ya Jumatatu wiki hii. Kumbuka wiki jana Alex Onchwari alikuwa kwenye mazoezi na klabu ya Tusker, lakini klabu hiyo ikaamua kutomsajili. Aidha, klabu hiyo huenda ikatumia uga wa Raila Odinga uliopo kaunti ya Homa Bay kama uga wao nyumbani kwenye msimu mpya wa FKFPL. Kumbuka kwa sasa uga wao nyumbani wa Gusii upo chini ya ukarabati katika kaunti ya Kisii. Klabuni FC Talanta, winga wa zamani wa Bidco United Alex Keke Sunga ameamua kutojiunga na klabu ya Ulinzi Stars na yupo kwenye hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya FC Talanta. Aidha, klabu hiyo pia ipo mbioni kumnasa Henry Omola ambaye pia zamani amechezea Bidco United, achia mbali pia kuwanasa mabeki Bernard Odhiambo na Steve Austin Oduor kutokea Leeds United divisheni ya pili humu nchini Kenya, striker Elijah Oduor na winga Peter Oitere kutokea Liberty Academy, beki Brian Wanyonyi na goalkeeper Isaya Wakasala kutokea Darajani Gogo, pamoja pia na forward Baron Okech, kiungo wa kati Derrick Ambundo na beki Geoffrey Shiveka kutokea Mathare United. Klabuni Tusker FC ni kwamba beki wa Tanzania David Mwasa amejiunga na kambi ya mazoezi ya klabu hiyo nchini Tanzania jijini Arusha kwenye mechi za kirafiki. Ni kwamba awali David Mwasa amechezea KMC na Mbeya City za nchini Tanzania. Klabu hiyo pia ina nia ya kumsajili mshambuliaji wa taifa la Rwanda Onesme Twizerimana ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania na klabu hiyo kwenye kambi ya mazoezi. Awali Twizerimana amezichezea Musanze FC, Police FC nchini Rwanda pamoja pia na Gorilla FC za nchini Rwanda. Tusker FC pia ina nia ya kumsajili beki wa kulia wa Kakamega Homeboyz COLLINS ODHIAMBO ili kujaza nafasi ya Kevin Monyi. Odhiambo atakuwa mchezaji huru mwishoni mwa mwezi huu. Aidha, beki shoto wa Tusker FC Levin Odhiambo yupo nchini Uswidi kwa mwezi mmoja wa majaribio. Beki wa zamani wa Wazito FC na Kayole Youth awali alijiunga na Tusker FC mnamo Februari mwaka huu kutokea Mathare United. Goalkeeper Michael Wanyika ameondoka kwenye klabu ya Shabana FC kufuatia kutoafikia makubaliano na klabu hiyo ya Shabana FC, na ni kwamba sasa yupo makini kujiunga na klabu ya Ulinzi Stars. Hii ni kufuatia kujiunga na kambi ya mazoezi ya klabu hiyo ya Ulinzi Stars siku ya Jumanne wiki hii mjini Nanyuki. Kocha Anthony Modo Kimani yupo makini kumsajili tena baada ya kuwa naye klabuni Bandari FC. Kiungo wakati wa zamani wa Sofapaka FC Ben Stanley Omondi yupo makini kujiunga na klabu hiyo ya Ulinzi Stars baada ya kufanya mazoezi nao siku ya Jumanne wiki hii. Kiungo huyo wa zamani wa Migori Youth FC pia anawindwa na vilabu vya Tusker FC, KCB, Kariobangi Sharks na Nairobi City Stars. Baadhi ya wachezaji wapya ambao kwa sasa wanafanya mazoezi na klabu ya Nairobi City Stars ni akiwemo Edwin Mokolwe kutokea Bidco United, Brian Okeyo kutokea Mathare United, Robinson Asenwa kutokea Vepa FC, Leslie Otieno kutokea Kenya Police na Norman Ogola kutokea Mathare United. Klabuni Nzoia Sugar, Brian Wepo na Vincent Ngesa wamerejea klabuni humo tena ili kusajiliwa tena na wamekuwa mazoezini ya klabu hiyo tangu siku ya Jumatatu wiki hii. Wawili hao wanatafuta kurejea tena klabuni humo kutokea klabu ya Sofapaka na Tusker FC mtawalia. Wachezaji zaidi wa zamani ambao kwa sasa wanatafuta kurejea klabuni humo na kwa sasa pia wanafanya mazoezi na klabu hiyo ni akiwemo kiungo Kevin Wafula na Steven Wakanya pamoja pia na striker Collins Wakhungu. Kiungo wa zamani wa Sofapaka FC Telvin Omutere amejiunga na Rainbow FC iliyopandishwa ngazi kuingia NSL msimu ujao. Klabu hiyo pia imemsajili Abdurrahman Mohamed ambaye zamani amekuwa kiungo wakati wa zamani wa shule ya upili ya Serani. Klabu hiyo pia imemsajili kiungo wa Tanzania Ali Salim. Mohamed Abdurrahman na Ali Salim walifungia Rainbow FC siku ya Jumanne dhidi ya Nairobi City Stars katika kombe la Elite Cup humu nchini Kenya. Klabu ya Posta Rangers ipo makini kumsajili beki wa Wazito FC Kelvin Onyango ambaye kwa sasa amekuwa akifanya mazoezi na klabu hiyo ya Posta Rangers. Kakamega Homeboyz ipo makini kumsajili tena kiungo Shami Mwinyi Kibwana ambaye hivi karibuni aliondoka klabuni Tusker FC. Kibwana alijiunga na Tusker mwaka 2021 kutokea Kakamega Homeboyz, na ni kwamba awali Kibwana amezichezea Thika United, KCB na AFC Leopards. Aidha, beki wa zamani wa Wazito FC, Sofapaka, Shabana FC na Chemelil Sugar Yusuf Mohamed kwa sasa pia anafanya mazoezi na klabu hiyo ya Kakamega Homeboyz. Wakati beki shoto raia wa Uganda Faruk Musisi amesajiliwa na klabu hiyo ya Kakamega Homeboyz kutokea klabu ya Fazikand FC ya kule taifa la Tajikistan na ametia kandarasi ya miaka 2 klabuni Kakamega Homeboyz. Tumalizie klabuni Bandari FC ambayo imekamilisha uhamisho wa golikipa Peter Odhiambo kutokea AS Kigali ya nchini Rwanda. Awali amechezea Mathare United, Gor Mahia na Wazito FC na amesajiliwa baada ya kosa kumnasa golikipa wa Gor Mahia Gad Matthews. Mwisho wa tetesi za uhamisho nchini Kenya wiki hii. Kama ilivyo ada, like, share na pia comment, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Usahau kwamba ligi inaanza weekend ya tarehe 26 mwezi wa Agosti, ambayo ni siku ya Jumamosi wiki ijayo baada ya wiki kesho. Mie wako Jason Sagini, The Sports Archbishop. Michezo ni yetu na spoti ni sisi. Nikutakie wikendi njema.